2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi
Jimbo Katoliki Moshi. Wapendwa mapadi, na kwa namna ya pekee Dr. Aidan, Padri Dr. Aidan Msafiri pamoja na Padri Onesti, walezi wa vijana wetu jimbo, mpendwa Baba Salvatori Machowera pamoja na kijana wetu Joseph, mnaofanya utume wa kichungaji hapa Parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Kariwa, lakini pia bila kumsahau padi kiongozi mpaka sasa Mheshimiwa Padi Daktari Faustini Furaha, ambaye kwa sasa pia ni director au mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika Baraza la Maaskofu Tanzania, na pia ni msaidizi wa katibu mkuu wa maaskofu. Lakini pia mapadi wengine mlioko hapa, katibu wa askofu na padi Mshumbusi, wengine tunaosali pamoja, watawa, vijana wetu viwajimo, pamoja na wanafunzi wa sekondari wakiwamo vijana wa TYCS, watoto wetu, utoto wa Yesu mlioko kule kanisani, pamoja na waamini wote tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote niombe wasimamizi wote wawalete vijana katika eneo hili la adhimisho hili takatifu la misa. Senta yetu sasa hivi iko hapa, wote wote waje huku wapate baraka na neema za adhimisho hili. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo tunaadhimisha sherehe ya Kristo Mfalme. Ni Jumapili ya 34 na ya mwisho wa mwaka wa kanisa 24-25. Tunafunga mwaka wa kanisa, hivyo tunafunga mwaka wa liturujia na sherehe hii kuu ya Yesu Kristo Mfalme. Lakini tunapofanya hivyo, sisi hapa Jimbo Katoliki Moshi tunajikuta tuna mahusiano tena makubwa zaidi na sherehe hii, kwani huyu ndiye msimamizi, mwombezi na mlinzi wa parokia kuu ya mjini, lakini pia ni msimamizi, mwombezi na mlinzi wa jimbo lote la Moshi. Yesu Kristo Mfalme, tumpe sifa na utukufu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunapoadhimisha sherehe ya Kristo Mfalme siku hii ya leo, tutambue kwamba huyu ndiye mkuu, msimamizi, mwombezi na mfariji wa kanisa lote. Tusiwe wachoyo kwamba ni wa Jimbo Katoliki la Moshi tu, ni Yesu Kristo Mfalme. Tutaona zaidi namna gani amejipatia ufalme huo. Anatuangalia wote, anatubeba wote. Kwa hiyo leo tunaadhimisha sherehe kubwa sana katika jimbo letu Katoliki Moshi, lakini katika kanisa lote la Mungu, lakini katika ulimwengu wote, kwa sababu si mfalme wetu tu, ni mfalme wa ulimwengu wote. Tunataka kuungama leo ukuu wake, uwezo wake na mamlaka yake makuu aliyo nayo katika kututunza, katika kututunza, katika kutulinda, katika kututetea, lakini pia katika kutushirikisha, kutuwezesha, kutustahilisha tupate fadhila zake. Fadhila za Yesu Kristo mfalme ni za kwetu pia, kama tutakavyoona ametustahilisha. Kumbe leo ni siku ambayo kwa kweli tunamwadhimisha, tunampigia makofi, tunampigia vigelegele, ngoma na vishindo vya makofi kwa ukuu wake katika ulimwengu, katika kanisa. Tumpongeze Kristo mfalme. Tunaposema ni Yesu Kristo mfalme, maana yake ni mfalme, ni mtawala wa vitu vyote, vitu vyote kabisa vinavyoonekana na visivyoonekana, watu, wanyama, wadudu, mbingu, dunia, duniani, chini ya dunia. Anatawala safari zote za miguu, za magari, katika nchi kavu, za ndege, katika safari za angani, safari zote za majini, katika bahari, yote yote yote, historia yote, mwenendo wote na nyakati zote, uratibisho wote wa matukio katika mwenendo wa historia, katika mwenendo wa mwaka, uko chini ya mamlaka yake. Tumpongeze. Wapendwa vijana, leo ni siku ya vijana kiulimwengu. Ndio maana tumeanza na nyinyi hapa. Kanisa kuu wanatungojea, lakini tumeanza hapa na nyinyi. You are so special. Na tumewahamisha kanisa kuu pale, pamoja na kwamba ni kwenu pia, lakini kwa sababu tena kule nao wanaadhimisha sherehe ya parokia yao na ya jimbo. Sasa ili muweze kujisikia vizuri, mtamalaki kama unavyojitamalaki hapa, muweze kutamalaki vizuri, mjisikie wenyewe kwamba kwa kweli nyinyi vijana katika maana halisi tumewaleta huku tangu asubuhi mpaka jioni. Tena sasa mnaona hata vijana watoto kweli hawaoni vizuri kule altare, na watu wameletwa vijana leo metamalaki hapa, ndio mmekaa. Heshima gani mnapewa? Sasa nilikuwa najiuliza, vijana mnafahamu, walezi wa vijana na pamoja na mapadi mlioko hapa mnafahamu vizuri kwamba siku ya vijana kiulimwengu haikuwa hapa. Ilikuwa Jumapili ya Matawi. Siku ile tunapofungua wiki kuu ya ukombozi wetu. Na mimi katika tafakari zangu za kiroho, katika pia tafakari za maandiko matakatifu, nikaona ni sawa kabisa. Hapa ni mahali pao ili waweze kutembea na Yesu katika wiki hii takatifu, wiki ya uokovu, wiki ya uokovu, wiki ya uzima, ya kukombolewa kutoka katika giza la dhambi na kuingizwa katika uzima mpya. Nikasema hapa ni vizuri kabisa na vijana waweze kupita pamoja na Yesu. Yaani najua kwamba wana mapungufu yao ya hapa na pale, wagongolee matatizo yao yote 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 kwenye msalaba wa Bwana, hasa siku ya Ijumaa Kuu, halafu na Jumamosi Kuu tunapoimba mwanga wa Kristo, na kwa kweli wawe ni viungo vya mwanga, wawe ni alama za mwanga popote walipo, halafu waingie Pasaka watu wapya. Kasema sahihi kabisa, ikae hapa. Sasa Baba Mtakatifu Francisco akawaondoa kule, akawaleta hapa. Sasa nilikuwa nafanya tafakari hata leo usiku, nikasema ni kwa nini kweli walikuja hapa, lakini maongozi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa lake hayana makosa. Baba Mtakatifu Francisco alikuwa na sababu nzuri sana ya kuhamisha vijana kule waje hapa. Ili iwe nini? Mimi nimeona ili kwa kweli tunavyomwangalia Yesu Kristo mfalme, kama tulivyosema ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye ndiye mtawala wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yaani mtawala wa mambo Yanayoendelea, iwe ni safari, iwe ni mikutano, iwe ni ujenzi, iwe yote yako chini ya utawala wake, chini ya ulinzi wake, lakini pia chini ya ukarimu wake. Nikaona Baba Mtakatifu alipenda vijana wamtazame Yesu Kristo mfalme, waone utajiri wake, waone utajiri wa Yesu Kristo mfalme ulivyo mkubwa, waone upendo wa Yesu Kristo mfalme ambao hawana mipaka, hata kwa vijana unamiminika. Muone jinsi ambavyo upendo wake unamiminika kwenu, pamoja na mapungufu ya hapa na yako huko ndani nayafahamu, lakini hata hivyo upendo wa Kristo unamiminika juu yenu kwa namna ya ajabu. Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, mweze kutafakari juu ya ukuu wa upendo wa Yesu, juu ya uwezo mkuu wa Yesu ambaye vitu vyote vipo katika mamlaka yake, vyote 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 kabisa. Sasa siku moja nikawa nahubiri, mtoto mmoja akaniambia, sasa baba padri, unaposema hivyo, yani hata sisimizi wako katika utawala wa Yesu? Nikamwambia ndio. Ngoja tena, naomba ujibu tena hili. Na sisimizi anafahamu kwamba wako wangapi? Nikamwambia bila shaka si Mungu. Na mchwa, na mchwa pia, yani mchwa uko chini yake. Ndio watoto, simesema kila kitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Je, anafahamu kuna michwa mingapi? Kamwambia ndio. Kasema basi, kakakaa kimya, kakatikisa kichwa hivi, kana mshangaa mtu anasema inawezekana. Inawezekana kwa sababu si mfalme wa wafalme. Sasa ndugu zangu, nyinyi vijana ambao tunafungua nanyi sherehe hii ya Kristo Mfalme, na ni Jumapili ya vijana kiulimwengu, ningependa muone, mutafakari upendo mkuu wa Yesu Kristo Mfalme kwenu. Mutafakari juu ya ulinzi wake kwenu anavyowalinda. Mutafakari juu ya zawadi zake, yani tuseme ukarimu wake, anazowaganjia karama za ajabu bila mastahili yenu. Nilikuwa naangalia mnavyoimba hapa nikasema, jamani, hivi hawa vijana wanavyoimba vizuri kweli, huko ndani wangekuwa hivyo, si wangeenda mbinguni? Si wangechukuliwa mbinguni kama Mama Bikira Maria mwenyewe? Yaani kwa kweli mnafurahisha, mnaonyesha kabisa. Sasa sawa, sasa hizo ni alama za nje, mwenyewe anafahamu. Lakini nyinyi walezi na mapadi ni lazima muwasaidie sana vijana, msijishtaki wenyewe. Hizo ni zawadi za Yesu Kristo Mfalme. Mnavyotamalaki hapa ni sababu ya uzima ulioko ndani yenu, ni sababu ya nguvu iliyoko ndani yenu, vipaji vilioko ndani yenu. Kuna kaka kijana hapa kanawaongoza hapa, kwanza haruhusiwi kucheza cheza hapa, lakini kanajifanya fanya tu kama yani kama njiwa. Kanabadilika kawe njiwa, sijui kawe nani, kawe nani. Sawa tu, sawa. Furahieni ujana, no problem, enjoy your youth. Lakini walezi, wazazi, zawadi hizi ambazo zimejaa uchangamfu hivi wa kidunia tunavyoona ni hivyo zilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa you have to answer, lazima mjibu. Kwa vingine mnamshtaki Mungu kwa kweli na mnamfanya Mungu ateseke moyoni sana. Nasema kumbe na watoto wanafiki, yaani wanavyotamalaki vizuri huko duniani, wanavyotamalaki, wanavyojiinua inua na kuwa kama njiwa wanaoruka kama ehe. Lakini sasa huko ndani, you know yourself my dear, you know yourself before God. Na kwa hiyo ni lazima na nyinyi kweli mnapokuwa na zawadi hizi ambazo ni hai, ni changamfu hivi, zinaguza hivi vionjo vyetu vya kidunia vya kimwili, na nyinyi kweli huko ndani mwe mahekalu ya Roho Mtakatifu yanayojiinua inua kwa Mungu, yanayokutana na Mungu, yanayokutana na Utatu Mtakatifu kama mnavyofanya hapa. Nikuonyeshe tu, mimi sinawaambia Lazima mkiwa kwenye toba pia mjitakase. Yaani huko ndani mwe mahekalu ya Roho Mtakatifu. Huko ndani yani kurukeruke hivyo. Unapo yani uwe na hamu ya Ekaristi Takatifu hivyo hivyo. Yani unakuwa na hamu ya maungamo, una hamu ya neno la Mungu, hamu ya kusali rozari, hali ya kufunga. Yani unapokuja misa, unapokea Ekaristi, unaona Yesu anavyokuinua huko ndani kama hako kijana kanachorukaruka hapo kama njiwa. Naona eh? Yaani lazima mapadi tunapokea Ekaristi Takatifu tukiwa kwenye moyo safi, kwa kweli tunasikia nguvu ya Mungu. Tunamsikia anavyotuinua, anavyotupa nguvu, anavyotupa uwezo, anavyotupa ujasiri na uthabiti wa kuendelea kufanya mambo yake. Tunaona kabisa na tunasema no way, tutakwenda katika huu mkutano hata kama kuna nini, tunakwenda kwa jina la Yesu. Na unaona mkutano unakuwa wa ajabu kwa sababu tunakwenda tukiwa tumembeba Kristo ndani ya mahekalu yetu. Sawa. Sasa nyinyi watoto wangu wapendwa, vijana wetu wapendwa, tunawafurahia sana na tunawapenda. Sijui tungewakosa tungefanyaje tu, lakini muangalie na mambo mengine. Maana hii Jumapili naamini kabisa mmewekewa kumwangalia Kristo mfalme alivyojaa fadhila zote za umungu, uwezo wote, mamlaka yote, enzi yote, lakini pia hapo hapo upendo wake wa ajabu kwa wale aliowaumbwa, na hasa vijana wadogo kama nyinyi. Vijana mmechukuliwa kwenye maandiko matakatifu, yaani kama alama inayokubalika, ni umri unaokubalika kuliko mingine yote. Kwenye maandiko matakatifu kuna mahali ambapo mzaburi anasema yule anayempenda Mungu mwadilifu ataendelea kuwa kijana hata kama amezeeka. Mwadilifu ataendelea kuwa kijana. Nikasema kwani aseme mwadilifu ataendelea kuwa askofu hata kama amezeeka? Kwani achukue vijana? Kwani aseme mwadilifu ataendelea kuwa baba mwema na mama mwema ataendelea kuwa kama baba mwema na mama mwema nyumbani. Ataendelea kuwa kama sister mwema, mtawa mwema, ataendelea kuwa mwema kama padi mwema. Ni kwa nini aseme ataendelea kuwa kijana? Yes, kwa sababu ni umri uliojawa na matumaini, nguvu, potentials wanaita Waingereza potentials. Yani kuna vipaji mbalimbali, manguvu mbalimbali. Yani sasa hivi mti likubwa likianguka hapa katikati, kusema vijana tafadhali, kabla tuendelee na misa, kabla tuendelee na misa, hebu tunaomba tuondoe hili mti lililoanguka hapa, mara moja litainuliwa, tutatupa kule barabarani. Kweli au uongo? Mna nguvu, mna nguvu, mna uwezo. Hata sasa hivi nyinyi mapadi msione si vijana wanapoimba kanisani na wanaonyesha, yani wanaonyesha kumshukuru Mungu kwa miili waliopewa, kwa nguvu walizopewa, tusiwanyime, lakini sasa watunze pia, wasianze kurukaruka walete mambo mengine hapa, wabaki kwenye liturujia, tuwaruhusu. Kwa sababu gani? Wanatumia vile vipawa vilivyo ndani yao, ni potentials, ni zawadi, nguvu zilizoko huko ndani. Yani wakifika 45, 50, 60 hazipo tena. Kwa hiyo ni umri mzuri. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanasema watakao kuwa waadilifu, watakatifu wataendelea kwa vijana kama nyinyi. Hongereni sana. Naomba mniombee niwe vijana kama nyinyi, tuweze kutamalaki kama mnavyotamalaki. Lakini vijana wetu tunawajivunia, tunawapenda na tunawajivunia. Limoja tu tunawaomba pia muangalie basi mambo mengine. Ndugu zangu, tunaona kwamba katika somo la kwanza tumejifunza kwamba tumeona hilo somo la kwanza kwenye kitabu cha Samueli sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunajifunza kwamba Mfalme Daudi alifanikiwa kuunganisha makabila 12 ya Israeli. Hata hivyo makabila hayo yalitengana tena. Bwana Yesu anapokuja anaunganisha mataifa yote kwa damu yake takatifu, kwa njia ya mateso ya msalaba, kifo na ufufuko wake. Ndivyo anavyokamata yote. Sasa hapa tujifunze, yaani ufalme ambao tumeshirikishwa, katika ufalme ambao mataifa yote yameshirikishwa katika Yesu Kristo mfalme, si wa hivi hivi tu. Yaani Daudi alitamalaki sana, alitawala yale makabila 12 ya Israeli, aliyaunganisha. Haikuwa rahisi, akafanikiwa. Lakini hata hivyo, kwa bahati mbaya sana yakasambaratika tena. Yesu tunamshangaa anapokuja anaunganisha sio yale makabila 12 tu ya Israeli, lakini mataifa yote ya ulimwengu ameyaunganisha kwa damu yake takatifu. Sisi wote, kila mmoja wetu ni mwana wa ufalme huo wa Yesu. Tujipongeze, ni mwana wa ufalme huo wa Yesu. Tena kila mmoja wetu kwa kadiri ya somo la pili tuna urithi katika ufalme huo. Tuna urithi katika ufalme huo wa milele. Wewe na mimi, wewe na mimi ni wana wa ufalme huo, na tunajua kwamba tuna urithi mbinguni kwa sababu ni yeye mwenyewe amependa hivyo hivyo. Ni heshima ya ajabu sana. Tuna urithi katika ufalme wa Yesu. Lakini tuone hapa, haikuwa ni rahisi. Ni ufalme ambao amejipatia, tusiseme amejinyakulia. That's another thing. Ameupata kwa taratibu za Mungu, lakini umedai damu. Damu katika desturi za Wayahudi ni nafsi. Ukitaja tu damu maana yake ni nafsi ya mtu. Sasa ametoa damu, ametoa nafsi ili aunganishe mataifa yote, na katika kutuunganisha katika ufalme wake, kila mmoja akapata nafasi katika ufalme wake, kila mmoja tena urithi. Sisi tuna urithi katika ufalme wa Yesu ambao ni ufalme wa milele. Lakini amejipatiaje? Amejipatia kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Nimesikia katika somo la Injili, katika somo la Injili wanamsomea Yesu. Yule mhalifu kwanza walimwambia katika Injili takatifu leo, wale wakuu wa Israeli wanamfanyia mzaha, wanamwangalia msalabani, wanampa siki wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, si ujiokoe mwenyewe? Jiokoe nafsi yako. Uliwaokoa wengine, huwezi kujiokoa mwenyewe? Aha, haha, haha, sio habari ya kujiokoa mwenyewe. Tuone utajiri wa Yesu hapa. Wanamsomea Yesu. Angeweza kabisa mara moja tu kujiokoa mwenyewe. Yesu yuko mbali sana. Si habari ya kujiokoa mwenyewe. Yesu sio mchoyo. Yesu ana ukarimu mkubwa. Anasema nitatoa nafsi kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu ili nilete wafalme, nilete falme zote za dunia, mataifa yote, nilete watoto wangu wote katika ufalme wangu. Aha, angalia jinsi Yesu alivyo mkarimu. Ukarimu wa kwanza wa Yesu, anatoa maisha yake ili atupe maisha. Msifikiri uzima tulio nao vijana wangu, hata mnavyorukaruka vizuri hapa, ni uzima wa kwenu, ni wa Yesu, ni wa Yesu, ni wa Yesu mfalme. Kwa hiyo wanamsomea, yaani huwezi kujikomboa mwenyewe, si habari ya kujikomboa mwenyewe. Mimi ni mkarimu, nina hamu, nina kiu na mataifa yanayohangaika, nitatoa uzima wangu niwalete watoto wangu wote wawe chini ya himaya yangu, wafurahie, wafurahie, wafurahie zawadi, wafurahie, wafurahie zawadi, wafurahie tunu za kimungu za umilele, zawadi za kimungu, zawadi takatifu zilizoko katika hii nafsi yangu, nayojitoa sadaka, si kwa ajili yangu tu, kwa ajili ya mataifa yote. Na hapa naomba mfanye tafakari, watoto wangu wapendwa, fanyeni tafakari ya upendo wa Yesu, fanyeni tafakari juu ya zawadi tulizo nazo. Uzima tulio nao sio wa kwetu, ni wa Yesu. Na ndio hapa tunaona ni maumivu makubwa tunaposikia uzima wa watu unaondolewa. Hatuna mamlaka, hatuna mamlaka ya kuondoa uzima wa mtu yoyote. Uhai ni zawadi takatifu ya Mungu Mwenyezi, ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu ametetea sana uzima wa kila mmoja wetu, uhai wa kila mmoja wetu. Uhai ni zawadi takatifu, ni zawadi ya kimungu, na amekuwa tayari kukomboa zawadi hiyo takatifu kwa nafsi yake. Na hivi tunapoua ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote duniani.
Kuilinda isichafuliwe, kuiinua ili iweze kujipanua, iweze kumweleza Yesu alivyo mkubwa. Maana kila mmoja, kila uhai, kila mtu, kila nafsi anajaliwa zawadi zake, kama nilivyowaambia vijana, you are full of potentials. Mmejaa zawadi za kimungu huko ndani, mmejaa utajiri wa kimungu, mmejaa vipaji. Yaani sasa kazi yetu ni kutunza, kuwawezesha, yani kutafuta kila namna ya kuwasaidia ili zawadi hiyo ya uzima pamoja na zawadi nyingine zilizozunguka hiyo zawadi ya uhai, yani ziweze kujitokeza, zisaidie kanisa, zisaidie familia, zisaidie jamii, zisaidie taifa. Hatuna mamlaka ya kuondoa uhai. Ni dhambi kubwa sana, dhambi kubwa. Na sasa ndio ina vijana lazima wafanye toba. Tunapoona kwa mfano sasa katika kuishi kwetu, tunapokuwa ni wa Yesu aliyetukomboa kwa namna hiyo, kwa kutoa uzima kwa sababu ya ukarimu wake. Wanamsomea wewe kama unasema ni Mungu, uliwakomboa wengine tukaona, unashindwa kujikomboa mwenyewe. Si habari ya kujikomboa mwenyewe, anapenda kukomboa wote wawe wake, awashirikishe watoto wote wa Mungu zawadi ya kimungu, zawadi ya umilele, ndio uzima, ndio uhai. Sasa sisi lazima tufurahi kwamba tumeshirikishwa hapa kwenye hiyo zawadi, tuipende, tuitunze, tuilinde, isiguzwe na chochote, bali tuipatie misaada yote ya kimungu na ya kijamii, ili iweze kuchanua vizuri, itamalaki, itangaze ukuu wa Mungu, itangaze ukuu wa Kristo ambaye ndiye sababu ya zawadi hiyo. Kwa hiyo muhimu sana mtunze zawadi ya uzima. Kwanza uzima wa uhai mlio nao, lakini pia uzima wa kimungu. Hapa mnaimba vizuri sana kwa sababu ya hiyo hamu ya kimungu mlio nayo inawavuta mfanye mambo ya kimungu. Pamoja na kwamba hapa na pale na kuna, yani kila mmoja na yake, kuna mambo ambayo sio sawa sawa, lakini hata hivyo bado kuna alama zinazowavuta mwimbie Mungu, mumchezee Mungu. Mnapokuwa katika adhimisho takatifu, tumieni vipaji vyenu, mumfurahishe, mueleze jinsi mnavyompenda, mueleze sifa zenu, mueleze shukrani zenu, na mueleze jinsi ambavyo mnaendelea, mngependa kuendelea kumpenda. Hiyo ni nzuri, lakini pia sasa tutunze sana zawadi. Kumbe sasa vijana tupo, tuangalie sifa za ufalme wa Yesu. Ufalme huo wa Yesu umepambwa na fadhila gani? Ufalme wa Yesu ni ufalme wa milele. Ni ufalme gani vijana wangu? Ufalme wa milele. Ufalme wa Yesu ni ufalme wa ukweli na uzima. Ni ufalme gani vijana? Ufalme wa Yesu ni ufalme wa utakatifu na neema. Ni ufalme gani vijana wangu? Ufalme wa Yesu ni ufalme wa haki na mapendo. Ni ufalme gani vijana wangu? Ufalme wa Yesu ni ufalme wa amani. Amejaa, yaani umejaa, yaani umejaa, umefungwa hivyo, yaani umejaa utakatifu, umejaa masifa ambayo yanamfanya anakuwa mzito. Ndio maana yani haoni, yani hapungui. Ulimwengu wote, mataifa kutoka mbali, kutoka pande mbalimbali zinapomwendea, hana wasiwasi, ni tajiri, anashirikisha. Ni mfalme wa uzima. Ufalme wake ni wa milele. Ufalme wake ni wa ukweli na uzima. Ufalme wake ni wa neema na utakatifu. Ufalme wake ni wa mapendo. Ufalme wake ni wa amani. Sasa ndio ufalme wa wana wa Mungu, ndio ufalme wa mataifa ambayo Yesu ametoa uzima wake ili ayakomboe, ayafanye yake, na yeye awe ndiye mfalme mkuu. Wengine wote tunapiga magoti mbele ya Yesu, tunainama mbele ya Yesu, maana tuko kwa ajili yake. Tumpe sifa na utukufu Bwana Yesu. Sasa kama ndio hivyo, nyinyi vijana, kipindi hiki mnaona jinsi ambavyo tupo, hatuko vizuri katika nchi ya Tanzania, hatuko vizuri tunapoangalia alama hizi. Kama sisi kweli ni mojawapo wa yale mataifa yaliyokombolewa na damu ya Yesu, tuangalie ufalme wake ni ufalme wa milele, Ufalme wake ni ufalme wa ukweli na uzima, yani uhai. Ufalme wake ni ufalme wa utakatifu na neema. Ufalme wake ni ufalme wa haki na mapendo. Ufalme wake ni ufalme wa amani. Na sisi tukoje? Hali sio nzuri, hali ni tete. Lakini hata hivyo tusiogope. Tumshukuru Mungu kwamba sisi tupo. Wenzetu wamekwenda kweli, wamekwenda kwa namna hiyo, lakini tusikate tamaa. Tusikate tamaa, tufanye toba kwa jambo hilo lilofanyika katika nchi yetu. Tufanye toba kwa sababu dhambi ya namna hiyo inavyofanyika kitaifa, msifikiri kwamba adhabu itakayokuja itakuja kwa mtu mmoja tu au wawili. Itateremka kwenye taifa lile lile kule ambako ile damu ilimwagika, itateremka na itateremkia sisi. Kweli au uongo? Ndio, hakuna namna. Kwa hiyo ni lazima tufanye toba, tumuombe Mungu toba, tuache maneno mengi, sisi tuingie kwenye mambo makubwa zaidi. Kwetu sisi wa Kristo si wakati wa maneno na majungu mengi, ni wakati wa kuona kwa kweli mojawapo ya zile zawadi za ufalme wa Yesu zimechezewa, zimeharibiwa. Na hivi tusikitike, uhai umeguzwa, zawadi ambayo ni takatifu, zawadi ambayo ni azizi, imeguzwa, imeumizwa. Sasa hii tupende tusipende, ni kosa kubwa na ni lazima tuanguke magotini, tufanye toba kwa niaba ya taifa. Lazima tufanye toba, maana ni katika taifa letu la Tanzania na sisi ni wanataifa. Tufanye toba, tuache maneno mengi, tufanye toba, tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe, awasamehe waliofanya hivyo na alete hali mpya. Hilo ndilo la maana kuliko maneno mengi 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 mengi, hasaidii. Tufanye toba. Limefanyika jambo ambalo sio zuri, hata likipambwa namna gani, ni kupoteza wakati, ni dhambi, dhambi kubwa. Tuanguke magotini, tufanye toba. Uhai umechezewa, zawadi hiyo takatifu imechezewa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe alivyo mwema. Tumwombe Kristo, tumwombe Yesu Kristo mfalme atuombee, atuombee ili tuweze kuepukana na maadhabu ambayo tunaweza kuyapata kama taifa kutokana na kuchezea zawadi hiyo takatifu, zawadi hiyo azizi, zawadi hiyo ya kimungu. Tuombe, tufanye toba, hilo la maana. Tusali, tufunge kwa namna mbalimbali kwenye vikundi vyenu vijana. Sali, sio lazima utangaze leo, hapana, we mwenyewe, lakini pia katika vikundi vyenu mnaposali rozari, mnaposali misa asubuhi, toleeni misa nyingi kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kumwomba msamaha wa Mungu juu ya mambo ambayo yametendeka katika taifa letu takatifu ambalo linaelezwa kwamba ni bustani ya amani, the garden of peace in Africa. Ni lazima tuombe msamaha ili tuweze kuendelea kuwa garden of peace, bustani ya amani, bustani ya haki, bustani inayojali utu, bustani iliyojawa na hofu ya Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe na turudi hapo, ili taifa letu lililoko ndani ya mataifa, lililoko ndani ya moyo wake katika mataifa mengi, lisiathiriwe au lisipate mateso yoyote kwa sababu hiyo. Tufanye tu, wala tusiogope. Sehemu nyingine pia ametokea mambo makubwa namna hii katika historia ya wokovu, lakini watu wakaanguka chop, wakaanguka magotini. Kumbukeni kule Ninawi walianguka magotini, mfalme akaondoa viatu, akaondoa nguo za kifalme, akavaa magunia, akaondoa viatu, akatembea hivyo, wanyama hivyo wakalala chini. Tufanye toba, ndilo jambo la maana zaidi tunaloweza kufanya kama taifa na kama Wakristo wa Katoliki. Tuache maneno mengi, tuingie kwenye mambo makubwa zaidi. Mojawapo ya zile sifa takatifu katika ufalme wa Yesu Kristo mfalme umechezewa sana. Tusiogope, tusiogope, bado Mungu ni mwema. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye fadhili, atatusaidia, atatuondoa huko. Na sasa sisi vijana kutunza utakatifu wa sifa hizi za ufalme wa Yesu, maana sisi ni wana wa ufalme na ni warithi wa ufalme. Ufalme yaani hapo tunakuta kwamba kuna huo ufalme wa milele, kuna hiyo sifa ya milele, kuna hiyo sifa ya uhai, kuna hiyo sifa ya ukweli, kuna hiyo sifa ya amani, kuna hiyo sifa Kuna hiyo sifa ya utakatifu na neema. Sisi tukoje katika hizo sifa, hizo fadhila, hizo tunu za ufalme wa Mungu? Ningetamani zingepamba katika mioyo yenu. Yaani kwa sababu sisi ni wake, sisi ni wa Yesu, na ufalme wake umepambwa na hizo fadhila na hizo tunu na hizo zawadi za kimbingu za umilele, ambapo tumeshasema sisi tuna urithi katika ufalme huo, tutarithi pamoja naye, yani tutarithi mbingu kwa milele. Kwa hiyo zawadi hizi ni za kwetu. Sasa vijana wangu, tukoje katika zawadi hizi? Hii ni mambo ya maana sana kuyafanyia kazi. Msome vizuri, mfanye kazi vizuri, mfanyeni biashara vizuri, lakini mnapofanya biashara angalieni kwamba mnapambwa na fadhila hizi, msiende nje. Nyinyi ni watoto wa ufalme wa Yesu. Mjue kwamba ni lazima mtunze ukweli, muwe watu wa ukweli, mtunze uzima, mtunze uzima, msichezee uzima kwa namna yoyote ile, usichezee uhai, usichezee nafsi yako kwa namna yoyote ile na madawa na nini. Nafsi yako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Usichezee hekalu hilo la Roho Mtakatifu, lipende, litunze. Ni ufalme wa neema. Hakikisha kwamba daima umepambwa na uchaji na neema na utakatifu, uadilifu ndani ya nafsi yako. Wewe daima ni hekalu la Roho Mtakatifu. Usikubali yani daima umejawa na madhambi huko ndani. Sasa kwa nini msiungame? Vijana wengi hapa ni Wakatoliki. Ungameni. Mapadri wasaidieni vijana kuungama. Kwenye sakramenti ya maungamo kuna maajabu vijana wangu. Labda ni kwa vile tu hamfanyi mambo kwa imani, labda pia sisi walezi wenu hatujawaeleza vizuri. Kwenye sakramenti ya kitubio kuna maajabu. Kuna ufufuko. Tunakwenda tukiwa wadhambi, lakini kwa vile Mungu alipenda kutuondoa daima katika hali ambazo sio sahihi, yani tunapokwenda kuungama na kumwambia yote, tunamwachia, yani anatusamehe yote na anamimina neema ya utakaso ndani ya moyo wetu, na tunatoka pale na nguvu mpya, tunaanza tena. Msidharau sakramenti ya maungamo, wala usiogope dhambi. Nani ambaye haanguki? Hakuna dhambi ambayo haijatokea huku ulimwenguni. Ungama kwa wazi kabisa mambo yalivyo, acha mzunguko. Wewe unajua sasa baba padri, mimi kwa kweli sijui ilitokeaje, nilikwenda sasa katika kuna nini kakuta nimeshachukua kamba, sasa pale kwenye ile kamba kulikuwa kuna na ng'ombe kule mwishoni. Sasa nilipofika nyumbani kakuta na ng'ombe. Acha mambo ya kusumbua. Acha mambo ya kusumbua. Acha mambo ya kusumbua. Wewe sema nimeiba ng'ombe. Sema nimeiba ng'ombe. Kwa hiyo acheni mzunguko. Ungama dhambi yako kama ilivyo mbele ya Mungu. Hakuna dhambi ambayo ni mpya chini ya mbingu, ametuambia mhubiri. Ungama. Sasa kuna madhambi mengine mnaungama, mimi kwa sababu sifahamu. Mimi kwa kweli unajua mimi naenda sehemu nyingi sana. Sasa wanakinieleza. Wakinieleza mambo ya nani tafahamuje mimi mambo ya kinyumbani. Kwa kweli mimi nilikula, yani kwa kweli nilikula sasa sijui ndizi, sasa na ndizi hiyo nikala, sasa kumbe haturuhusiwi kula ndizi ya namna hiyo. Sasa mimi kama ni ndizi nakwambia kula ndizi, mtoto wangu mpendwa, ndizi ni muhimu. Nilikula matunda kwa kweli baba askofu, nikala matunda na haya matunda haturuhusiwi kula. Endelea kula matunda. Ni mojawapo ya kutusaidia katika kupata vitamini C. Tunaambiwa na wataalamu kula matunda. Sasa tunafanya mzunguko, ungama ulichokifanya. Kama umekula matunda kuna shida gani? Kama umekula ndizi kuna shida gani? Kwa hiyo ninaomba mapadri msicheke vijana. Hamuungami, mnaogopa sakramenti ya maungamo. Mna vikwazo vya kupokea sakramenti ya kitubio. Ondoeni, pokeeni sakramenti ya kitubio na mtajiona wepesi. Mtajiona wepesi. Mtapenda sana kanisa. Kwanza mtapenda sana mwenzako uliye naye karibu hapo. Mtapenda sana mambo ya Mungu, mtapenda kanisa. Fanyeni kitubio. Fanyeni kitubio ili muweze kutunza neema ya ufalme wa Mungu ndani yenu na amani yake ikae ndani yenu. Tunzeni sana haki. Sasa hivi haki imechezewa, ndio mnayoyaona. Kama hakuna haki, hakuna fadhila nyingine, hakuna amani, hakuna kujali utu, hakuna kujali uhuru. Mambo yanakwenda kama yalivyokwenda. Haki ni alama ya utakatifu.
Ni alama. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni haki yenyewe. Kwa hiyo lazima turudi kwenye machimbuko, tufanane na Yesu, maana Yesu ndiye anayetuonyesha namna ya kuishi. Yesu ni haki, ufalme wake umepambwa na haki. Haki maana yake mambo ni sawa, yani tunapaswa tuishi kama mambo yalivyo kwenye mapenzi ya Mungu, katika moyo wa Mungu, katika mpango mtakatifu wa Mungu. Ndio maana ya haki. Haki ni sawa, yani ni sawa 50-50 haki. Hapa kuna haki. Kwa hiyo haki ni kufanya kwa kadiri ya mpango wa Mungu, kwa kadiri ya mambo yalivyo katika moyo wa Mungu. Sasa kama ukufanya kama yalivyo katika moyo wake na mpango wake, mengine yote yanayofuata ni disaster, tunaharibu tu. Naweza kuzungumza sana juu ya fadhila nyingine. Utapataje fadhila nyingine kama if you have not departed from justice? Hizo nyingine zitakujaje? Kwa hiyo ni vizuri pia kama vijana wa Kristo Katoliki mfahamu hizi fadhila za kimungu zina mtiririko. Zina mtiririko. Kama wewe una hofu ya Mungu, unamcha Mungu, ni lazima tu hapo hapo unakuwa ni mtu wa haki. Yaani unatamani kufanya kama Mungu anavyopenda, kama Yesu anavyopenda, kama kanisa linavyotoa utaratibu, kama taifa linavyotufundisha. Yaani ukianzia hapo kwenye haki, fadhila nyingine zinateremka. Utaanza kujali sana wenzako, kujali sana utu, kutunza sana utu. Utapenda amani, utapenda usawa, utapenda kuwasaidia wengine, generosity. Lakini bila haki hatuwezi kufanana na Yesu. Hatuwezi kufanana naye. Ni tabia takatifu na ya kwanza katika ufalme wake. Yeye mwenyewe ni haki, na sisi viungo vyake ni lazima tutawaliwe na haki, na fadhila nyingine ziteremke katika hiyo haki. Kumbe vijana wangu, ninawaomba nyinyi mnaopata bahati ya kukutana daima na walezi wenu na mnafundishwa mambo mbalimbali, msiyachezee, myachukue kama hazina ya kutembea katika safari yenu ya maisha. Mtasaidia sana na wengine na kuwafundisha pia, wasiwe wanaongea tu juu ya mambo mengine ambayo kama hatukuanzia kwenye haki ambaye Mungu mwenyewe ni haki. Haki ni kwamba mambo yawe kama yalivyo katika mpango mtakatifu wa Mungu anayetupa mwongozo wa mataifa, mwongozo wa maisha. Yeye kila alichokiumba ametoa utaratibu. Haki yani mambo yawe sawa kama yalivyo huko ndani. Mwana Yesu anavyosema, aliambiwa mbona hujala? Akasema chakula changu ni kuyatimiza mapenzi ya Baba. Nenda kwenye Yohani sura ya 4 mstari wa 34. Wale wanafunzi walipokuja wakamwambia mbona huli? Akamwambia hapana, sina sababu ya kula. Chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba, ni kutenda haki, nifanye kama mambo yalivyo kwenye moyo wa Mungu, katika mpango wa Mungu kuhusu mimi. Hicho ndicho chakula changu. Unaona haki ilivyo na nguvu, eh? Sijui kama mnapokea. Haya, tumsifu Yesu Kristo. Muwe wana wa ufalme. Muwe wana wa ufalme na muishi fadhila, zawadi na tunu za ufalme wa Mungu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, na Mama Bikira Maria wasaidie, na Mtakatifu Yohani Bosco msimamizi na mwombezi wa vijana wasaidie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.